Jeshi la Polisi mkoani Kagera linaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji ya Abdubariki Yahaya Mwamba, miaka 42. Huyu ni Mhaya mkazi wa Muleba ambaye alikuwa mtunza store katika ujenzi wa mradi wa maduka ya eneo la BAKWATA ambalo ni maarufu kwa BAKWATA Complex ambayo iko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Marehemu kabla ya mauti tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 5:30 za asubuhi katika barabara ya Kawawa ndani ya manispaa ya Bukoba karibu na ofisi za mhakiki mali wa mkoa alifika na kuanza kumshambulia kwa kumkatakata na mapanga na panga Hamza Zakaria miaka 43 ambaye ni katibu wa BAKWATA ya Bukoba, jambo lililopelekea mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo kujaribu kumzuia asiendelee kumjeruhi, na walipoona anageuka na kutaka kuwadhuru walimshambulia hadi pale alipookolewa na polisi na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa ajili ya kupata matibabu. Hata hivyo, marehemu alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu. Chanzo cha tukio hili, marehemu mnamo tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu alisimamishwa kazi ya kutunza ghala la vifaa vya ujenzi wa complex hiyo na kamati ya ujenzi. Akamtuhumu katibu kwamba yeye ndio chanzo cha haya yote. Kwa hiyo akaplani kulipiza kisasi. Alijiapiza kwamba lazima amue. Sasa jana akiwa amenoa panga lake ipasavyo majira hayo ya saa 5:30, sote kama tunavyofahamu hapa ni katikati ya mji na ni mchana, alimfuata huyu katibu wa BAKWATA ambaye alikuwa akimtuhumu kwamba yeye ndio chanzo na kuanza kumkata mapanga hadharani na jua linawaka, kitu ambacho kiliwakasirisha watu wengine, hasa pale walipojaribu kumzuia asiendelee kufanya hivyo, na wao wakawa wahanga kwenye hilo. Marehemu alimshambulia huyu bwana Hamza Zakaria kwa kumkata kabisa mkono wa kushoto, yaani kutenganisha eneo la kiganja na sehemu nyingine iliyobaki kwenye mkono, kati ya kiganja na kiwiko na eneo jingine lililobaki, wakati alipokuwa na kinga ili asikatwe kichwani. Lakini pia alikatwa mapanga mawili mengine kichwani, japo kwa bahati nzuri hayakuweza kupasua fuvu, na inaendelea na matibabu. Rai yangu kwa wananchi wa Kagera, tuache kuchukua sheria mkononi. Kilichofanywa na marehemu hakikuwa sahihi, lakini pia kilichofanywa na wale waliokuja kutoa msaada ili majeruhi asiuawe nacho hakikuwa sahihi. Kwa kuwa walisha dhibiti, hakukuwa na sababu tena ya kumshambulia kwa kiasi ambacho kimempelekea kupoteza maisha. Ni vema watu tujaribu kufuata utaratibu wa sheria, lakini pia hata kwa marehemu naye hakukuwa na sababu ya yeye kuamua kujichukulia sheria mkononi, kwenda kumbebea panga na kumshambulia huyu majeruhi ambaye sasa yuko hospitali, kwa sababu kusudio lake lilikuwa ni kumuua kinyume cha sheria, lakini matokeo yake ndio kafa. Sasa unaweza kuona kusudio halijatimia, pamoja na kwamba lilikuwa kinyume cha sheria, lakini halijatimia na yeye ameishia kupoteza maisha. Mwisho wa siku kaacha yatima huku nyuma, ambao kesho na kesho kutwa unaweza kuwakuta hawa wameshindwa kupata mahitaji ya msingi, hususani watoto, na ukakuta wameishia mitaani kuwa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hivyo ni vema watu wanapokutana na jambo la aina hii wajaribu kuzingatia utaratibu ambao ni kufuata sheria. Nini kinatakiwa kifanyike kwa mujibu wa sheria baada ya kujichukulia sheria mkononi.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.